Mtu hatari. Bwana, kwani Mayele mtu hatari?
Sababu anajua goli. Ukikaa vibaya amekuweka. Ana haki ya kukuweka kwa sababu hamna mabeki wanenzuia Mayele.
Bwana, lakini
Sio upande wa Simba, sio upande wa Azamu, sio Namungo, sio nani. Yaani wote tu Mayele hawamuwezi.
bwana kuna
Hamna beki wa kumweza Mayele.
mtu nyuma ananongoneza anasema lakini Mayele hajawafunga Simba mechi iliyopita, hajawafunga Simba.
Afanya Mayele amewafunga.
Mechi iliyopita, mechi ya mwisho.
Kwa mechi iliyopita so alimtia Kipapayungi. Kipapayungi kilimtosha.
Sasa
Ndio maana hata goli hakuliona.
na Jesi mketia Kipapayungi alione goli.
Sasa ya kwetu si tunaziadiana wote mafundi, mgangau na mgangau mmoja, kwa maana akaona sije wakagombana ndani ya uwanja wakamwagikana Simba. Ngoja niwaachie Simba wapate goli.
E bwana Mayele, hii leo hapa kuna mbungi Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Wewe Mayele, na hii ni Simba na Azam, wapi na wapi?
Mimi kwa sasa hivi kwa hapa nitaishabikia Azam.
Wewe unashabiki Azam.
Azam kwa sababu kwa mkopo nimeshakubali kwenda kwa mkopo. Sijavaa jezi kwa sababu jezi langu lipo na haki ya kuvaa jezi yangu, sio jezi ya mtu mwingine.
Kwa nini Azam? Kwa nini Azam?
Kwa nini Azam? Nataka Azam ampige Mwananchi au mmoja wapo ashinde nikutane naye. Ila naomba leo Azam apigwe kwa sababu nikikutana na Simba kelele kelele zote zitaisha.
Sasa mbona Mayele kigeugeu? Wewe unamtaka Azam, unamtaka Simba?
Mimi nataka Azam.
Wewe unamtaka Azam.
Kwa sababu ndio nishabikia.
Maana kama unamuogopa Simba sasa hivi.
Simuogopi.
Sasa kwa nini unamtaka Azam kama unamuogopa, haumuogopi Simba?
Unasema rudia tena wasija kweli.
Yaani kama haumuogopi Simba, kwa nini unatamani Azam leo ashinde ili ukutane na Azam na sio Simba?
Mimi nakutana na Azam, wote atashinda atakutana naye. Siwezi kusema nani atafungwa. Umeelewa? Akitokea Azam kushinda namtaka. Akitokea Simba kushinda namtaka kwa sababu Simba ana deni langu kwangu.
Sasa wewe Simba ameshakupiga 2-0 kwenye mchezo uliopita.
Ndio ana deni.
Haumuogopi kwamba mnaenda kukutana Tanga tena fainali?
Siwezi kumuogopa.
Hauogopi?
Hajawahi kunifunga mara mbili mfululizo, hata mwaka mmoja. Hamna mwaka aliyenifunga mara mbili. Hamna. Mwaka gani?
Bwana anasema upo 2009 2010.
Nilifanya ligi kuu tulitoka sare, unakumbuka mzunguko wa kwanza?
Eh bwana njoo mwambie, njoo mwambie. 2009 2010 mwambie.
2010, 2009, hizo zote wewe umepigwa. Ulikuwa wapi?
Ni mifungo ya kwanza na wapi? Na FA na nani? Na ligi kuu na FA.
Mgosi alikuwa
Mechi zote zilikuwa za ligi kuu kipindi hicho. Kwa hiyo unachosema hajawahi kukufunga kwenye ligi na FA mfululizo.
mdogo huyo.
Kwa mwaka huu nasema hawezi kunifunga hivyo.
Lakini unakubali ashie kukupiga mara zaidi ya mara moja.
Ameshanifunga mara mbili.
Umekubali.
Nimekubali.
Na nyingi nyingi tu.
Sasa huoni kwamba safari hii historia inaweza ikajirudia tena akakupiga ligi akaenda kupiga na FA?
Na ndio inakuja na ndio hii leo.
Hawezi, akiwezi kutokea hiko.
Hii ndio leo tunampiga Azam afu anapigwa huyu. Yaani mwaka huu tunafunga mwaka kwa huyu anaumia tu.
Sasa mimi nakwambia, umesikia? Umesikia mwanangu? Simba leo hatoki. Yaani hatoki hata kidogo.
Kwa nini unasema toki?
Hatoki.
Kwa nini?
Yaani kikosi cha Azam kipo vizuri. Kama walipigwa kwenye ligi kuu na sasa hivi watapigwa tena.
Bwana sawa. Bwana nawe sogea hapa. Maana nimeona umeleta takwimu. We bila shaka ni shabiki wa Simba.
Tena sana.
Tena sana. Kwa nini jezi hujavaa?
Jezi sijavaa kwa sababu leo kidogo nimekuja kikazi kazi fulani, lakini ndani ya uwanja humo kazi ipo. Yeah.
Sasa hii leo Azam unakutana naye hapa na Ngwanda. Tumezoea ukikuona ukikutana naye pale katika uwanja wa Taifa Chamazi, unapata matokeo kwa mbinde. Kuletwa kwa mechi hapa Mtwara na Ngwanda sijaona kutakupa athari kwa namna gani leo?
Na msimu huu hujamfunga eh?
Nadhani Azam kama angetaka kunifunga tena angecheza kule kule kwao, lakini kama amekuja ndani ya Mtwara hapa hatoki. Hatoki kabisa.
Kwa nini wakati mechi ya mwisho Simba kucheza hapa, mechi ya mwisho tu hapa walitoka sare na Ndanda?
Hii mimi nina advantage kubwa kwa sababu sina cha kupoteza. Sina cha kupoteza kabisa, na uamini baadaye utaona mchezo.
Azam anacho.
Hana kitu, hana kitu. Yaani hapa amekuja kumaliziwa. Habari zake zinaisha.
Bwana Mayele, mchezaji gani wewe kwa Simba ambaye kidogo hata unavyoenda kukutana naye waga na kutetemesha? Na unahisi hata leo anaweza kafanya mambo?
Yaani mimi ananisumbua kidogo Kibu. Kibu kidogo ndo ananisumbua, sio kwa wote, sio Nyango, sio nani, sio nani.
Mzee wa kukanda.
Kibu mimi ndo ananisumbua kwa sababu Kibu, tuache upenzi na nani ushabiki.
Wana
Kibu anaweza kutengeneza goli, umeelewa? Ana akakufunga vizuri. Lakini hata Yanga Yupo Mayele anakaba watu watatu wanne, lakini nafasi akipata amechomeka goli.
Kwa hiyo hata leo unahisi Kibu anaweza kafanya mambo hapa?
Kibu leo hawezi kupata kitu kwa sababu ameshawahi kucheza na wale Azam. Umeelewa? Matokeo yake ameyaona.